Waziri wa Maji Jumaa Aweso ameiagiza timu ya DAWASA kufika kata ya Kiluvya wilayani Kisarawe kesho Jumatatu ili kufanya tathmini ya maeneo yasiyo na maji na kuchukua hatua za haraka za kuhakikisha maji yanapatikana. Aweso amesema hayo wakati akiongea na wananchi wa Kiluvya kupitia simu ya mkuu wa wilaya ya Kisarawe Petro Magoti ambaye alikuwa kwenye mkutano wa kusikiliza kero katika kata hiyo. Mimi ni Bakari Chijumba.
Sisi hapa tuna barabara kuanzia Kiluvya madukani mpaka Mpuyani. Tumekaa na watu wa TANROADS kwa muda mrefu, sasa hivi hatujijui tuko wapi, tunakwenda wapi. Maana yake tumekaa nayo vikao kama vitatu hivi, lakini bado tathmini na kulipwa karibu sasa hivi inapata karibu miaka 2 au 3. Kwa hivyo swali linakuja, lini watafanya tathmini na ulipaji? Kwa hivyo watu tumesitisha maendeleo ya kufanya lolote katika maeneo yetu. Hili la kwanza. Lakini kama utaniruhusu, ambalo nalo ni muhimu.
Endelea, kwa sababu wewe ni muasisi.
Asante sana, nikushukuru. Asante sana. Kama alivyotangulia mwenzangu kumpa pongezi sana diwani wangu, pia mkuu wa wilaya ambaye umemrithi wewe. Nimekwenda kwa mguu wangu juu ya maji na umeme, ambapo kwa kata ya Kiluvya, kata ya Kiluvya, sehemu moja kijiji cha Kiluvya madukani kule karibu na kwa Sumai.
Kata gani hiyo? Hauna umeme.
Hatuna baadhi ya kwa mzee Mtatu umeme hakuna. Nimepewa watu wa kufanyia hiyo kazi, lakini hao watu wananichenga mheshimiwa. Na hao watu nimepewa kwa simu yao, namba zao ninazo hapa.
Unawajua?
Mkuu wa wilaya kanipa. Yaani kama mvua huyu aliyokusha amemalizika kusha, ilikuwa ni wafate.
Asante mkuu.
Bwana, niko Kiluvya, meneja wako amekuja hapa na wiki anapiga kazi balaa,
Naam mkuu.
hayuko vizuri. Sasa nilikuwa nataka mchakato kidogo hapa, kuna maeneo mengine hayakuwepo kwenye utaratibu wa bajeti.
Sawa.
Sasa kwa maelekezo yake kuna eneo la Kisopya, Kisopa Center, Majumba Sita,
Sawa. Sawa.
Mtondoroni.
Sawa.
Utusaidie, nini kauli yako Mheshimiwa Waziri?
La kwanza naomba niitume timu yangu kesho ni Jumatatu ije uipokee hapo ya DAWASA iangalie ni kiasi gani kinahitajika kwa tathmini za awali, na sisi kama wizara tutawasapoti hayo maeneo watu waweze kupata maji.
Ndio. Ndio mkuu. Sawa. Sawa. Sawa mkuu.
Asante sana mkuu wangu.
Piga makofi kwa waziri. Huyu ndo anaitwa Juma Aweso, kijana mdogo, mashine hatari balaa. Moja injini ya Mheshimiwa Rais Samia. Kaka nashukuru sana.
Asante sana mkuu, Mungu akubariki. Tunakuona unafanya kazi kubwa, unafanya kazi nzuri. Mungu akubariki sana ndugu yangu, na sisi tutakuja kufanya ziara huko.
Ndio bwana, hao wananchi wapate maji nao waoge maji mazuri wapendeze.
Asante sana kamanda, tupo pamoja dada.
Sasa utanijulisha niunganishe na wataalamu, nitawapokea, nitaenda nao site.
Asante sana na kuunganisha na mkuu.
Na nitavunja ratiba zote basi, vunja ratiba zote za Jumatatu.
Asante, asante sana.
Unaweka kwa ajili ya Kiluvya. Mungu akubariki. Sasa jamani, mambo mnaona? Meneja mzigo unakuja, najua hapa ndo umeingia mambo sio mazuri, mabaya mabaya. Niliwaambia kwamba mimi ndo mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, ni DC wa viwango vya kimataifa. Sijaja hapa kuuza sura, sijaja hapa kupiga siasa, sio kazi yangu. Mimi nimebase kwenye management. Wazungu wanasema objectivity,